22 23, 22 23 24, 24 25, 25 26, misimu minne Yanga ametoka nafasi ya 82 katika ranki za klabu CAF, kutoka 82 mpaka top 10. Naeleweka vizuri guys? Ametoka nafasi ya 82 mpaka top 10, ikidhihirisha ubora wa uongozi mzuri na mahiri na aina ya sajili wanazozifanya, performance uwanjani, bench. Hii miaka minne tu katoka Nabi, kaja Gamondi, akashika kidogo. Wakati wa Gamondi alishika yule Molin, akaingia Ramovic miezi miwili na nusu, akaja Hamdi akatoa ubingwa, akaja Folz akatoa ngao ya jamii, na sasa wanaye Pedro. 4 years, 7 coaches. Katika hawa makocha hapa ubingwa wa ligi wote wamebeba. Kuna watatu wamechangia hapa. Ramovic, Hamdi, no. Gamondi, Ramovic na Hamdi, watatu. Nabi alibeba peke yake. Gamondi ana msimu wake wa peke yake. Alafu kuna msimu Folz, ndo huu sasa Pedro anauendeleza watano. Yanga wakitoa tena ubingwa, unasema hiyo ni form
Ni class.
kwa ukanda wetu. TP Mazembe ndio alikuwa na ubora huo kwenye ukanda wetu. Anaweza kucheza na Yanga sasa hivi asubuhi, mchana, jioni.
Kwa sasa hapana, imedrop sana.
Katika top 10 timu gani kutoka Afrika Mashariki ambayo ipo top 10 pale juu ya Yanga?
Kwenye ranking ambazo zimetoka
Yeah. Huu mwaka wa tano mfululizo, nani yuko juu ya Yanga kwenye ranki za CAF kutoka kwetu?
kutoka Afrika Mashariki hakuna.
Simba.
Of course ni zaidi ni Simba tu pekee.
Anamweza Yanga? Very simple question kutoka Kawabe na Galaxy. Kwenye top 10 ambaye alikuwa top 5 sasa hivi kashuka namba 8, na iwapo MC Alger, no, USM Alger akitinga hatua ya nusu fainali ataongeza alama 3, atampita Simba. Simba atashuka nafasi ya 9, atakuwa amefatana na Yanga 35 38. Yanga naye wa 11 na wa 12 CR Belouizdad, na yupo mtu pale anaitwa sio Wydad. Yes. Iwapo hawa kwa sababu wapo kwenye michuano, wakifika hatua za juu na wao wanaweza wakaingia top 10, Yanga akadrop 11 au 12, kwa sababu wao bado wapo kwenye shirikisho. Hapa naeleweka. Katika ile top 10 ile Yanga si ndo anaifunga, walio juu yake wote kutoka Afrika Mashariki ni Simba. Simba anamweza Yanga
Kwa sasa hapana.
kwa miaka mingapi sasa hivi?
Amefungwa takriban mara 5.
Ubingwa tuangalie mtu head to head huko atakufa zote.
Ubingwa mara 4 mfululizo.
Ko ngao ashapigwa, FA ndo kabisa ndenge ndenge, ligi ndo kabisa. Kwa hiyo ukanda wetu huu deni kubwa tunayemuona ana form currently, kiwango, mchezaji mmoja mmoja, timu ambayo inaonekana ina flow, tunaiona ni bingwa ni nani? Ni Yanga. Kwa lazima atakuwa na deni kubwa. Ndio maana leo hii mtu anafurahia Yanga kutoka naye. Yaani unajua tukishakuwa na mindset zile za kifukara zile kwamba mimi nikiwa sina hela ya kula na wewe ukishinda na njaa nafurahi. Hivi kweli timu ambayo uko juu, wewe mtu yuko chini yako kwenye ranki za CAF. Mtu yupo chini yako kwenye ranki za CAF. Unafurahia wewe kumetolewa na yeye atolewe, mtolewe yote. Hivi kweli tumefikia kombe hilo? Yaani hilo ni kombe. Yaani Singano, yani Singano unanielewa, lakini yani kombe limefika kweli, kombe la mnyama ni kufurahia kutolewa wote.
Nakuelewa,
Ndio kombe letu kweli.
furahia.
Yaani sisi wekundu wa Msimbazi, sisi mnyama ginja ginja, ni kweli wa kufurahia kuona Yanga hajaenda basi hatujaenda wote tufurahie. Hilo ndio kombe. Naeleweka vizuri?
Unaeleweka?
Hivi kombe la kusema kwamba da tungewahi kusajili Januari da, ili vile ni kombe hilo.
Kauli ya
Yani huwezi. Yani hatuwezi kuongea mpira hivyo. Naumia sana afu yani najitahidi sana. Yani kombe ni kusema tumechelewa tusajili yani. Ni kweli. Maema yuko wapi? Sasajiliwa yule. Yuko wapi? Bajaber
Yupo unyamani.
Tulete swali lingine bwana.
Justin, ni kama mnyama Simba sasa tunaweza tukasema ni anguko kutoka nafasi ya 5 hadi nafasi ya 8.
Yupo kwenye michuano. Akishinda kuingia nusu kombe la shirikisho, Simba anaenda tena 9.
Nazidi kudrop.
Miaka 4 nyuma umeingia top 5. 4 years back, right? Uko top 5 una maintain up 5 6 5 5 5. Robo sio issue kwako. Na mwaka jana ukaongeza credit ukafika final. Mtu ametoka miaka 4 hiyo, mtu katoka 82 yuko mgongoni kwako. Nachukulia tu, sina maana mbaya. Yaani puru kuchu wapo grupu moja la CAF Champions League. Yaani ndo wameamua tu yani CAF yani waseme kila zone icheze peke yake.
Shughuli itakuwa ngumu.
Maana hizo mechi mbili zote kaga. Alama 3 tayari mtu kashakuacha. Hapa naeleweka vizuri. So siongei kwa maana mbaya, naongelea football. Na ukitaka kuongea football na watu huwa zinaumiza sana. Yaani football ukiongelea kiundani huwa inaumiza. Lakini ndio uhalisia wenyewe. Uhalisia wenyewe. Ili umfundishe mtu lazima umuumize. Na jambo lolote ambalo haliumi sio zuri. Halina faida yoyote. So haya maumivu ndio uhalisia. Yaani kombe la Simba ni kushikilia rekodi yake ya kutokufungwa Angola. Hajapoteza mchezo wa Angola. Anasema amepoteza tu Benjamin. Yaani kombe hilo. Yaani unajua Singano bwana, my dear brother bwana. Yaani kweli kweli, yani mimi nafurahi, yani mnyama tunatoka hapa, yani mnyama yani. Yaani naenda kufurahia sare Angola kwa Petro ambaye kakugonga Benjamin. Hilo ni kombe. Kombe ni kwamba bora tumetoka wote. Kweli hilo kombe. Si unanielewa? Lakini Singano, na wewe ambaye unapenda Simba yako kweli, achana na kelele za mtani.
Nakuelewa?
Mtani ni bingwa wako mara 4. Mtani ni kiboko yako mara 6. Mtani anachukua FA, mtani anachukua ngao. Mtani ni juzi hapo Zanzibar kabeba mapinduzi. Mtani anakufanya anavyotaka. Wewe hapo wewe unampiga wapi mtani? Pa kumpiga mtani sio kufurahia kuishia naye wewe, sawa. Wewe nafasi ya mwisho kwenye grupu. Wewe unatakiwa kufurahia ni kuona wewe unaenda robo afu mwambie wewe, mimi hizo issue za ndani nishazimaliza. Mimi dili zangu ni nje. Ndio ilikuwa silaha kubwa ya shabiki wa Simba kumtania shabiki wa Yanga kwamba sisi watu wa michuano ya kimataifa ligi tushamaliza. Lakini sasa hivi huko kwenye klabu bingwa huko unagongwa asubuhi, mchana, jioni. Akikukamata ndani anakufigirisa. Na hivi leo tunazungumza ni Februari 16. Zimesalia siku 12 tu mwezi huu uishe. Siku 12 tu na tayari nimesikia tayari tamko limetoka confirmed kwamba mzigo Zanzibar.
Confirmed. Ndani.
Guantanamo Bay.
Bana, mzigo ni rasmi sasa.
Kuna mtu ananiambia mechi ya hivi, unajua top scorer wa FA ni Mzize last season.
Ni mzigo. Of course iliyopita.
Ndio anaanza kujaribiwa hapo Mzize kikosi chako.
Kuna mechi hapa za katikati za
Jumatano Yanga anacheza na yule Metropolitani yule.
Ndo anarudi sasa.
Mzize anacheza hiyo mechi. Top scorer.
Kujiandaa sasa kuelekea dabi.
Nilikuwa najiuliza tu. Yaani nimejiuliza tu kwa sababu kuna chance hapa ya wiki 2 Pacome ku recover. Kwa atakuwa na ile hata fresh legs zile. Wakati huo Mzize ndo anaingia kwenye kikosi. Kwa Mzize huku, Depu huku, Max hapa, Dube yule. Unaona jamaa alivyoangalia, yani anapata ile video ile. Hivi unashambuliwa na Depu, Mzize na Dube. Nyuma yao kuna Max. Afu Pacome na Okelo.
So anasema.